Hatimaye aliwahi kuwa shehe mkuu wa mkoa wa jiji la Dar es Salaam ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Sheikh Alhad Musa Salum amekemea na kulaani mapenzi ya ndoa za jinsia moja. Sheikh Alhad Musa Salum amekemea hilo jijini Dodoma kwenye siku ya maridhiano kitaifa, ambapo amesema shetani mwenyewe hafanyi hayo tena, wanaita ndoa za jinsia moja. Hapana, huo ni uchafuzi wa jinsia moja, haturuhusu, na sisi viongozi wa dini tuendelee kulaani, maana hata Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan hawezi kuruhusu vitendo hivyo. Ni taarifa kutoka huko jijini Dodoma. Hatimaye aliwahi kuwa shehe mkuu wa mkoa jiji la Dar es Salaam ambaye ni mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania Sheikh Alhad Musa Salum amekemea na kulaani mapenzi ya ndoa za jinsia moja. Na aliyewahi kuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema ambaye alikimbia nchi mwaka 2020 yeye pamoja na familia yake akidai kutishiwa maisha muda mfupi baada ya uchaguzi, ambapo aliongea mengi ikiwemo mpango wake wa kwenda kumuona aliyekuwa mkuu wa wilaya wa Hai Lengai Ole Sabaya gerezani weekend hii Jumamosi au Jumapili. Lema amesema atahakikisha wote waliofanya mambo mabaya awamu iliyopita wanashughulikiwa, la sivyo basi na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa mkuu wa wilaya wa Hai Lengai Ole Sabaya basi na yeye aachiwe kwa sababu mabaya akufanya peke yake. Mbona serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inachagua? Kama ni hivyo basi Sabaya anaonewa kwa kuwa walifanya mambo mabaya ni zaidi, wapo nje na wengine ni wabunge kwa sasa. Sabaya aachiwe basi. Nitakwenda gerezani kumsalimia Sabaya Jumamosi au Jumapili ya weekend hii. Hayo ni maneno ya aliyekuwa mbunge wa jimbo la Arusha mjini Godbless Lema ambaye alikimbia nchi 2020 yeye pamoja na familia yake akidai kutishiwa maisha muda mfupi baada ya uchaguzi, ambapo ameongea mengi ikiwemo mpango wake wa kwenda kumuona aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai Lengai Ole Sabaya huko gerezani. Na katika michezo na burudani, klabu ya Dar es Salaam Young Africa imeweza kuipiga klabu ya Prison goli 4-1. Magoli ya Dar es Salaam Young Africa la kwanza liliweza kuwekwa kimiani na captain Bakari Nondo Mwamnyeto katika dakika ya 52 tu na kuifanya Dar es Salaam Young Africa iweze kuongoza kwa goli 1. Mzize aliweza kuweka goli la pili katika dakika ya 70 na 88 huku Aziz Ki akifunga kwa penalti katika dakika ya 84 ya mchezo. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye klabu ya Dar es Salaam Young Africa ikiwa katika uwanja wa Azam Chamazi imeweza kumpiga Prison goli 4-1 na moja kwa moja kujikatia tiketi ya kwenda kucheza kombe la Azam Federation katika hatua ya robo fainali. Na hapo chini ya simu yako kuna kitufe chekundu kimeandikwa subscribe, Kiswahili kimeandikwa fuatilia, uweza kubonyeza uwe na habari hizi kila siku. Tukutane tena wakati mwingine. Shukrani sana.